Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuhura Kopa Zuchu. Zuchu bwana, kama tunavyofahamu sasa hivi ni mtu wa kuji-upgrade. Ni mtu ambaye anafanya mabadiliko kwenye mwili wake kila kukicha, na ni mtu ambaye pia ananunua vitu vya thamani kila kukicha. Tuliona hapa juzi ambapo aliweza kununua cheni ambayo alitengeneza imeandikwa Zuchu, na kiukweli ilikuwa ni ya gharama kubwa sana. Zuchu aliweza kututajia zaidi ya milioni 100 kadhaa. Kwa hiyo watu waliweza kumpa hongera kwa sababu mtoto huyu bwana anaingiza pesa ndefu sana. Ndio maana hata kuna kipindi ambapo aliweza kusema nyumba ambayo anakaa gharama yake ambayo analipia kwa mwaka ni pesa ndefu, mpaka kila mmoja akashika kichwa na kusema kwamba du, kwa nini Zuchu hiyo pesa usi ikusanye kusanye ukajenga? Kwa nini usiishi na mama yako ukakusanya hela hata kwa mwaka mmoja tu, then ukajenga nyumba ambayo itakuwa ni ya kwako, hata kama itakuwa ni ndogo, lakini ya kuanzia maisha utaishi, utakusanya tena zingine, utajenga nyumba ndoto yako. Kwa nini unalipa kodi pesa ndefu kama hiyo? Kwa hiyo ni mdada ambaye anaingiza pesa kikweli, ni mdada ambaye anaingiza pesa sana. Na sasa hivi bwana, hapa pia tunavyozungumza ni kwamba Zuchu ameweza tena kununua hapa hizi ni ameweza kununua yale meno na hii ni ya Diamond, aina ya Diamond. Kwa hiyo kiukweli mambo ni bulbul. Na hapa Zuchu anakuambia ni pesa ndefu sana ambayo imetumika mpaka kuja kuyanunua haya. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa hivi Zuchu humtishi kwa lolote. Japo Diamond Platnumz alisema haya meno bwana waga yana madhara. Haya meno waga yana madhara kwa sababu yanafanya yale meno original kulegea. Unapoyavisha unafanya yale meno yako kulegea. Kwa hiyo Diamond Platnumz alikuwa anasema kabisa kwamba bro, mimi haya kuyavaa tena hapana. Yaani navaa mara moja moja kwa nadra sana kwa sababu yanaharibu sana meno. Yanafanya meno yako kulegea. So akawa pia anamshauri hata Marioo kwamba bwana, nimemwona pia Marioo amevaa, lakini ni hatari sana. Ajichunge sana kwa sababu meno yanakuwa yanapata madhara makubwa kutokana na haya majitu. Unaona bwana. Kwa hiyo ndio maana pia akasema, ndio maana mimi kila sehemu ambapo aga naenda mnaniona nafanya check up ya meno. Kwa sababu nataka kuangalia meno yangu asivyo yana hali gani, kwa sababu yalinizuru sana haya madude. So huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu na yeye kanunua GRILLZ. Unaona bwana kwamba Zuchu na yeye kanunua hizo vitu vya kupachika kwenye meno, anaita GRILLZ. Akaja akasema kwamba mdomo itabidi uwe wazi muda wote. Ya, ili aonekane. Ibidi awe wazi muda wote. Mdomo unatakiwa uwe wazi, yani hata kama ukiongea, unamuona hata Diamond Platnumz akiyavaa madude au mtu yoyote ambaye akiyavaa, yani hata akiongea hivi, yani anabinua binua fulani hivi mdomo ili tu mradi meno yaweze kuonekana. So kifumba manake hamna mtu ambaye atajua kwamba umevaa hayo madude. Mwingine akaja akasema sura yenyewe kama biringanya ya juzi, jamani kwa nini lakini? Jamani, eti sura kama biringanya ya juzi. Biringanya ya juzi simesinyaa, imenyauka ile, imesinyaa kabisa. Alafu ndo nafananisha na mtu. Huyu akaja akasema this is a Simba jike, kwa sababu kwamba God I need my older zoo. Kwamba Bwana Mwenyezi Mungu nataka Zuchu wangu wa zamani, huyu simtaki. Huyu mwingine akaja akasema amekuwa na domo zaidi ya mwili wake. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tunatafuta wasusi wenye kujua kusuka. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mumewe si alisema alilegeza meno. Kwamba mumewe si alisema inalegezaga meno. Sasa wameweka wote. Anasema ili aking'oka yang'oke kwa pamoja. Anasema hii kitaalamu inaitwa tutapendana mpaka tufe pamoja. Mwingine akaja akasema kwamba hamna huyo kaweka senyenge za kurekebisha meno. Huyu akaja akasema kwamba kumbe aweke na geti kabisa. Mwingine akaja akasema Wamasai tunasema atwa. Mwingine anasema kwamba kwani WCB kuna nini siku hizi? Maana bosi micheni kama mganga, wafuasi nao hata hawasomeki.
Eti bosi msheni kama mganga jamani. Kwa sasa kwamba ukuta meno yake yameotea. Mamake alikuwa mvivu kung'oa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hilo domo lake sasa du. Kwa sasa kwamba anakenua kama mbuzi mee. Ananusa mkojo. Anasema ila ana ushamba mwingi sana Zuchu. Mwingine akaja akasema ulitaka ufanyeje, ndo swaga meno hizo. Kwa sasa kwamba angeachia tu wengine jamani ya mambo. Kwa sasa kwamba kumbe ni mgonjwa wa meno. Mwingine akaja akasema anafanya hivyo kwamba anavyofanya hivyo ananitisha. Na by the way pia hizo grills yago anaweka pia kurekebisha meno. Kama meno yako labda yameoteana au hayapo katika mpangilio ulio mzuri, kuta jino lingine liko ndani, lingine liko nje, lingine liko ndani. Kwa hiyo ukipachika hizo manake zinasaidia meno yako kuwa katika mtindo ambao uko vizuri. Mtindo ambao umenyoka. Kwa sababu hizo zikiwekwa manake zote zinakuwa zimelingana vizuri. Kwa maana yake wakija kuzitoa hivyo nakuta yale meno yako yamejipanga vizuri katika mpangilio mzuri. Zari Boss Lady pia alikuwa na hilo tatizo. Meno yake alikuwa pia yamevurugika vurugika hovyo hovyo katika mpangilio ambao sio mzuri, na akawa anavaga hizi kwa muda mrefu sana. Na anasema imemsaidia kwa sababu mwaka jana aliweza kupiga picha akiwa ametabasamu na kusema kiukweli anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu meno yake sasa hivi amejipanga katika mpangilio ambao ni mzuri, ambao anaweza hata akatabasamu mbele ya watu. Kwa sababu anasema toka amezaliwa kutabasamu kwake kulikuwa ni mara chache sana, hasa alipokuwa mkubwa ndo kutabasamu akaachia kabisa. Kutabasamu kwake ikawa ni nadra mno. Unaona bwana, hiyo yote ni kwa sababu ya aibu meno yake kutokuwa katika mpangilio ambao ni mzuri. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu anaye anakazaga shingo lake kwa sababu kwamba kama bado hujaicheka connection ya Lulu Diva nimeposti. Kwa sababu kwamba shingo hiyo, kwa sababu kwamba sasa mbona kama muhindi wa kuchoma, kwa sababu kwamba hazijampendeza kusema ukweli, kwa sababu kwamba kama ile mbuzi ikinywa mkojo wa mbuzi mwenzake. Kwa sababu kwamba yani kesho kwa Mungu tutafika tuko hoi bintabani. Tumeshachoka mno. Allah yumajin hapa ameandika Kiarabu. Mwingine akaja akasema sasa mbona ana achama kama anataka kutumeza. Anasema si tungeziona hata akicheka tu kawaida.